Utapata modern classes ni Alego Usonga na kule kwa Masara Francis, Suna West constituency. Vitu zimenyoroshwa kwa sababu wako na nia na agenda, wako na mpangilio ya taifa ya maeneo ya Luo Nyanza. Wengine wako wapi? Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term, but constituency level nothing at all, zero work ambayo inafanywa hapo. So uchaguzi ikifanywa hata hapa Nairobi, ikifanywa hapa Nairobi, lazima tuulizane ya kwamba ni nani tunataka. Tunataka kufuata watu kwa sababu wako mate. Tusijaribu Mjaluo na Mluhya kudanganywa. Mtu anachukua pesa Milima Kenya then anauza kura yetu kwa sababu anataka kutajirika. Alizaliwa kwa nyumba ya maskini, anataka kutajirika na Jaluo. Si sio mali ya mtu mmoja. Ati wewe umekaa kwa kona fulani unapewa pesa na gunia kwa Mlima Kenya unakimbia naye Luo Nyanza atilinda mwananchi. Unalinda mwananchi gani? Mimi najilinda mwenyewe kwangu mwenyewe. Unanilindia nini? Alinda ulinda mwananchi. Mwingine pia ako alinda ground. Ground gani unalinda? Mimi nalinda ground peke yangu. Sitaki nilindwe na mwanasiasa ambaye ni wakora. So lazima tukue sober kwa siasa ambayo inafanywa Luo Nyanza na Western. Jambo langu ya Nairobi. Nataka kuambia wana Nairobi uchaguzi nakuja. Sakaja na anarudi two term. Hata kama ni kura mbili tutajitangaza sisi wenyewe. Hiyo mtu asikudanganye. We cannot allow thugs, thief, a robber to run Nairobi. My friend, hii hatuwezi kubali. Nairobi hii tunatambua Sakaja kwa sababu the first time tumekuwa na governor ambaye anaweza manage 360,000 ambaye analisha watoto ya maskini. Then unataka kutudanganya ati tuache Sakaja tupigie Muta kwa sababu ye na kisungu zake. Mwingine pia anatupigie mambo sijui mambo ya kabila yangu. Let us focus. His Excellency the Governor of City Nairobi ako na agenda ya mwananchi. Na mtu yote ambaye anasimama Sakaja, my friend, usifikiri rahisi, ni ngumu kwa sababu wamama wetu, mabibi zetu na sisi ambayo ni wazazi tunaona yale Mheshimiwa Sakaja anatufanyia. Kulisha watoto ni ngumu, ndugu zangu Nairobi. Kulisha ni ngumu. Watoto wengi wamerejea shuleni kwa sababu gani? Public school wakienda wanakula. Then wanatudanganya tutoe Sakaja tukuweke. Ati unaniahidi kazi. Uko hapo, kwa nini hujanipea kazi hata kidogo? Sasa ukikuwa governor utapea kazi gani? Sisi tuna defend kiti yetu na Sakaja. Mambo ya women rep tunataka Tabitha Mutinda. Kwa sababu tunataka watu tunafanya balancing. Tunataka yule mtu ambaye ako na connection ya kusaidia wamama Nairobi. Since 2013 tulete serikali ya majimbo, hatujawahi kuwa na women rep ambaye anapigania mwana Nairobi. Hakuna. Hakuna. Tulikuwa na Shebesh akaenda kupigana na nani? Na anaitwa nani? Kidero. Tumekuwa na Pasiri miaka 10 hatuoni faida. Therefore tunataka Tabitha Mutinda sababu ako na connection na ameonyesha nia ya kufanya nini? Ya kubadilisha maisha ya wanawake Nairobi. So hatutaki siasa hii ya kwamba mimi ni mrembo, mimi ndio mtamu, mimi najua kutingisa kiuno. Hii hatusaidii, my friend. Tunataka mwanamke ambaye anasimama na wanawake kama Tabitha Mutinda. So mtu akikaa kwa kona fulani anataka kutupanga kwa sababu yeye ndiye mtamu kwa mwanasiasa. Sasa kuna Odinga. Ukuwe mtamu kwa mwanasiasa fulani, hiyo ni shida yako na tamu yako kwa nyumba yenu. Sisi tunataka yule mwanamke ambaye ana focus na maisha ya wana Nairobi, kwa sababu tunataka mambo ya kugeuza maisha ya wana Nairobi. Asante sana, Mungu abariki.
Kama Millicent Omanga. Haya, Kioline. Game.